Mbwa na paka ni wanyama wanaongoza kufugwa na binadamu kwa sababu tofauti tofauti, hasa nchi za nje. Wengine hutembea na mbwa wao kama sehemu ya ufahari. Hata hapa Bongo Bongo pia kuna baadhi ya wasanii pia na jamii hufuga wanyama kama hao, paka na mbwa, akiwemo Madam Sepetu hufuga mbwa wake ambaye huwa anatembea naye na kuonekana na mbwa wake sehemu tofauti tofauti. Hasa wanyama hao hutunzwa kwa ubora wa juu sana. Sasa nchini Japani kuna mtu aliyeona mtazamo tofauti kabisa na ilivyozoeleka, kwani yeye ameamua kuishi na kobe mwenye asili ya Afrika. Just imagine hii imekaaje? Basi twende pamoja hadi tamati. Hisao Mitani ambaye anafuga kobe anaaminika kuwa ni binadamu mvumilivu zaidi duniani kupata kutokea kutokana na kuvumilia mwendo wa kobe huyo wakati wakienda matembezi. Washangaza wakazi wa Tokyo, kwani sio kawaida kumuona kobe na mtu akishirikiana kiasi kile ambacho Hisao yeye hukionyesha. Hisao ni raia wa Japani ambaye anamlea kobe huyo aliyempatia jina la Bon-Chan mwenye umri wa miaka 27 sasa. Alimnunua kwenye duka la kuuza wanyama wakati kobe huyo akiwa na umri mdogo kabisa. Hisao Mitani mbali na kupenda wanyama aliwahi kusema sababu ya kuishi vile na kobe huyo ni kuwa vile humchukulia kama mtoto wake, kwani hajawahi pata mtoto, hivyo huonesha upendo wake kwa kobe huyo aliyedumu naye kwa miaka 10 sasa. Hisao amekuwa akitembea na kobe huyo katika mitaa mbalimbali ya jiji la Tsukishima na Tokyo, huku akidai kuwa wakati mwingine hujikuta wakitembea hadi muda wa masaa 2 njiani kutokana na mwendo wa kobe huyo ambaye hutolewa kutembea mara 2 hadi 3 kwa wiki. Kwa sasa kobe huyo ana kilo zaidi ya 80. Hisao anadai kuwa kobe huyo anafahamu siri zake nyingi, kwani hushuhudia mambo yake mengi tofauti na binadamu yoyote yule. Hisao Mitani anatukumbusha kuwa dunia sio pekee kwa binadamu, bali hata kwa vile vinavyotuzunguka ili kukamilisha dhima nzima ya utu kwa mtu. Watu hupenda huchukua picha na video pindi akatizapo mitaani, jambo lililopelekea kwa mzee huyo kuwa maarufu mitandaoni. Dunia ina mengi sana ya kushangaza, ya kustaajabisha. Basi usiache kutoa komenti yako hapo chini kuhusiana na Bwana Hisao. Pendelea kutembea na kobe wake. Lakini pia subscribe ili kuendelea kupata taarifa na story kibao kwenye chaneli yetu ya YouTube. Pia tufollow katika mitandao yetu ya kijamii ambayo tunapatikana at VOT Media. Hadi wakati mwingine, mimi ni Ria Abdallah.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.